Tumia nguvu zako zote. Ushanaelewa? Achama. Hivi.
Mzee Kama, nimejaribu kumchunguza muhusika ili kujua njia gani anatumia kuwaumiza wanakijiji, na pia nimejaribu kumpeleleza ni mbinu gani anayotumia kumiliki misukule ili kufanikisha jambo letu.
Naam. Sawa. Lakini kwanza nikupongeze kwa hatua uliofikia, japokuwa bado hatujafika hatua kubwa. Njia kuu wanazotumiwa misukule au kuwekewa vitu misukule au kinga na wachawi ni vitu viwili. Kwanza kuna kamba ya kutoka ya kama begani, kama mtu alivaa pochi, alafu kamba nyingine ni ya kufunga hapo. Sasa basi, utakapofanikiwa kuingia, kitu cha kwanza kwanza unamjua mtu wetu tunamhitaji sisi. Kitu kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kukata kamba hii kwenye mkono. Ukishaikata unakuwa nayo mkononi. Ukimaliza ile kamba uniletee mimi. Na nadhani unajua mtu tunamhitaji kwetu hapa sisi.
Ndiyo, najua.
Namfahamu?
Ndiyo.
Alafu sasa yule atakuwa na ufahamu wa kuonekana.
Sawa baba.
Lakini ninachokuomba uwe makini.
Sawa mzee Kama, nimekuelewa.
Na kuomba ujitahidi sana kadiri ya uwezo wako. Asikuone wakati unafanya kitendo hicho. Sawa?
Sawa baba, tajitahidi.
Sawa.
Mjukuu wangu, unajua siri ya biashara yetu ishaanza kujulikana hapa kijijini. Tunawapa watu nywele za kwapa, tunawapa watu nywele za kichwa. Lakini sasa kinachouzi zaidi, mzee Kama, ni nini kinachomuuzi katika hii biashara yetu?
Bibi, aka kajitu kanachoitwa Mzee Kama kana shobo sana na kashaanza kutuharibia biashara yetu, kwa sababu nikipitaga huku kijijini nikiwa nauza ujugu sunga ujugu sunga, watu wananiambia mimi kula mwenyewe kula mwenyewe. Bibi, isi aibu hii?
Na huyu binti uliyemuuzia udugu wa sunga unamjua?
Ndiyo namjua
Huyu binti ndio wa kwanza kumuua, asije akatoa siri kijijini, kijiji kizima hiki. Alafu isitoshe wewe umepewa nguvu kubwa zaidi na mzee Kasisi. Kwa hiyo naamini kwamba nguvu alizokupa mzee Kasisi tutafanikiwa hili jambo. Alafu wewe bado bikira. Kwa hiyo wewe kama ni bikira, hii nguvu aliyokupa mzee Kasisi ndio inafanya kazi kubwa zaidi. Na mimi ninakubali kwamba wewe utafanikiwa kufanya jambo hili.
bibi, na kuhakikishia hii kazi lazima niimalize mimi. Hii kazi itakwisha, subiri majibu. Mimi ndo Mwajuma la Mwajuma.
Babu, samahani, kuna kitu nataka nikwambie babu.
Kitu gani?
Yaani kuna kitu leo kimetokea cha ajabu sana mtaani babu. Yaani tulikuwa tunacheza karata, tulikuwa watatu. Mtoto wa mwenyekiti Kibwana na Kimweli. Sasa tunavyoendelea kucheza karata, tulikuwa tunacheza kwa furaha tu. Ghafla mtoto wa mwenyekiti kanyanyuka na kuanza kuongoza njia. Sasa kunyanyuka kwake, yani anatembea mtu ambaye hajitambui, tunaita, tunamfuata kidogo nyuma hivi, ghafla akapotea.
Mimi hilo nalitambua babu hilo. Zile familia mbili zina matatizo. Familia ya baba Kibwana na familia ya mzee Kasisi. Kuna tatizo pale moja kubwa sana pale. Na pale kutakuja ibuka hatari kubwa sana. Kwa sababu Kibwana alimpa ujauzito Semeni ambaye ni mjukuu wa Kasisi. Na hii familia hii ya baba Kibwana, Semeni hawamtaki. Unaona tatizo lilikuwepo pale? Sasa kuna zigzaga pale. Sasa lile ni kombora lile la mzee Kasisi. Yani watu wanasema ni malipizo, analipiza mzee Kasisi. Yaani kama kisasi vile fulani kile.
Aisee, tukio baya. Sasa hatujui ameelekea wapi.
Odi mzee Kama.
Karibu sana.
Shikamoo baba.
Marhaba za leo. Marhaba. Umepotea rafiki yangu wewe.
Nipo babu.
Kweli?
Nipo.
Karibu sana.
Asante baba.
Haya haya haya. Hapo bwana salamu. Karibuni sana jamani.
Asante babangu. Mzee Kama.
Ndio. Naam.
Na matatizo baba.
Matatizo mama Kibwana yamenichosha. Hebu nenda sehemu nyingine kwanza ukatatue.
Naomba usinichoke babangu. Mwenzio mwanangu Kibwana kapotea katika mazingira ya kutatanisha mzee Kama. Nikaona tuje kwako baba utusaidie.
Hilo nalifahamu. Wala usio na shaka nalo. Mimi nalifahamu vizuri.
Sasa tunafanyaje baba? Eh?
Hebu ngoja kwanza dada. Mimi nina wazo kidogo. Mzee Kama, unaonaje kabla tujaanza na hilo, tuanze na swala kumrudisha baba Kibwana nyumbani. Umsaidie kwanza arudiane na mume wake, alafu ndio mengine aendelee. Maana baba Kibwana angekuwepo nyumbani, hata hizi taarifa kuzileta hapa kwa ajili ya Kibwana, angesimamia baba Kibwana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, tuanze na kumrudisha baba Kibwana nyumbani, alafu tuendelee na hili lingine.
Hayo ni kweli, yeye amesema vizuri. Ni kweli kabisa hilo. Hilo jambo nakupa asilimia nyingi sana, 100%. Kama baba Kibwana angekuwepo, ingebidi aje mwenyewe. Kwa sababu alikuwa ndio baba mwenye nyumba. Lakini sasa amekuja mama mwenye nyumba, ni kweli unalozungumza. Sasa Waswahili wanakuambia bwana, chelewa chelewa utamkuta mtoto sio wako. Si twendeni.
Mzee Kama.
Nakwambia hivi, nifuateni wewe na ndugu yako, nifuateni nakokwenda mimi.
Bibi, ile kazi ulioniagiza nishaimaliza.
Sawa sawa.
Na nitaua mmoja baada ya mwingine.
Safi sana mjukuu wangu. Lakini chunga sana usichana wako, kwa sababu usichana wako ndio wenye nguvu. Usije ukadanganyika na wanaume, maana wanaume wengi katika hii dunia wana mikosi.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Na nitakupa zawadi kubwa sana mpaka utafurahi. Utatafuna vitoto vichanga mpaka utaviacha.
Mimi ndo Mwajuma la Mwajuma, na mwaka huu wajiandae, maana bado nipo.
Sawa mjukuu wangu, kazi nzuri unayofanya, nakukubali. Kazana.
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba.
Karibu mzee Kama.
Asante. Vipi hali? Nzima.
Mzima bwana. Karibu sana.
Asante. Habari za hapa mwenyekiti?
Nzuri, karibu.
Nashukuru bwana.
Ndio, ndio. Karibu sana.
Ujue mwenyekiti, wewe ni mtu mkubwa sana katika hiki kijiji. Yaani watu wote wa kijiji hiki wanakutegemea wewe. Na linapotokea tatizo lolote, wewe ndio mtu wa kwanza kuulizwa. Kwa nini unaitelekeza familia yako kwa ajili ya tamaa yako?
Tamaa? Kwani mzee Kama kuoa mke wa pili ni kosa?
Hapana. Kuoa mke wa pili sio kosa, ila ni kosa ndani ya makosa unayoyafanya.
Kama yapi?
Unajua huyu mke uliokuwa naye sio mtu mzuri kwako. Huyu mwanamke unaishi naye baba Kibwana hapa sio mtu wa kawaida. Ni mtu mmoja mbaya sana, na wala umwezi kabisa nguvu zake. Na ukitaka kabisa maisha yako yafe, maisha yako yawe mabaya, ni kumwendekeza huyu mwanamke uliokuwa naye. Kwanza kabisa wewe una vitu ambavyo viko mwilini mwako.
Mimi niko sawa.
Kuna kitu wewe umemezeshwa na yule mwanamke ili familia yako iharibike, na wewe mwenyewe pia maisha yako yawe ni mabaya kwako. Kuna herizi katika mwili wako.
Herizi?
Ndiyo. Kakulisha mwanamke ili uharibike na maisha yako. Sasa nataka nikutoe hiyo herizi ili uwe huru na maisha yako.
Itoke wapi mzee Kama?
Achama mdomo wako. Tumia nguvu zako zote. Ushaelewa? Achama.
Herizi.
Hii herizi sasa nikwambie, ina vitu vyote katika mwili wako. Sasa basi, ili kuitambua ubaya uliokuwa humu, nataka niichane hii uione.
Sawa.
Unaona? Huyu ni konokono huyu. Maana yake konokono akitembea mahali anaacha alama zake. Ndio mwanamke huyu. Hizi ni nywele zako za sehemu yote ya mwili wako. Hii pesa hii ichomolete hii. Yaani chochote ulichokuwa nacho lazima ukiuze, na pesa lazima mletee huyu mwanamke. Na mteketeze huyu mwanamke. Uko tayari?
Huyu mwanamke ni hatari sana. Ninavyokuambia mzee Kama, mashamba yangu yote ya bondeni nimeuza. Nimemaliza yote. Mpaka mashamba yangu ya miwa. Na sasa nilitaka kuuza nyumba yangu. Au nikamalize?
Nitamaliza.
Pia nitamteketeza moja kwa moja, asionekane katika dunia. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Chukua chuma hicho.
Mwanamke hatari kabisa. Kumbe nilikuwa naishi na adui mbaya kama nyoka. Koboko huyu. Asante sana mzee Kama.
Shukrani sana.
Mke wangu anisamee kabisa. Mama Kibwana anisamee.
Kweli kabisa.
Anisamee sana mama Kibwana.
Huyu hapa Makibwana. Makibwana, njoo, njoo, njoo Makibwana.
Mama Kibwana nisamee sana.
Mpe mkono mumeo.
Mama Kibwana.
Toa mkono wa kulia umpe mumeo.
Mama Kibwana. Nisamee sana.
Kikwape mume wangu? Kiranga chote kuomwa. Haya, samehe.
Usimsimange, usimsimange.
Nisamee mke wangu.
Samehe.
Yamenikuta yalikuwa makubwa haya. Asante sana mzee Kama.
Tuko pamoja. Kubwa.
Mzee Kama, nakushukuru baba, asante sana. Kiranga kimemwisha huyu. Mkali usahau nje. Au lakini nitautumia hata baadaye. Kiko wapi? Kiranga chote kimemwisha. Kuhangaika hangaika na wanawake. Unasahau hadi nyumba yako. Jamani mwangaliege. Mtu mzima kama huyu anasahau nyumba yake kabisa, eti anahangaika hangaika na mwanamke huko. Sasa angalia lililomkuta. Mwenyewe karudi. Jamani, mwangaliege mambo mengine. Wanaume hawa. Haya.
Odi za saizi.
Karibu. Salama kwema.
Mzee kama nimemkuta
Ah, babu ametoka muda mrefu bado hajarudi.
ankaa na shida naye, sijui anaweza karudi muda gani.
Ah, kwa muda sijajua atarudi muda gani.
Basi akija ambie kuna mgeni wako alikuja.
Jina sasa sijui nitamwambia nani alifika.
Mwambie Elena.
Elena. Basi haina shida. Haya, karibu.
Asante.
Tandu.
Babu.
Haya, wapi sasa?
Alikuwa naenda tu hapo juu mtaani.
Unani?
Changu tu nafuata.
Haya, endelea na safari yako.
Babu, kuna mgeni wako alikuja hapa.
Ngeni gani?
Ah, ni mwanamke anaitwa Elena kama unamfahamu.
Elena. Ah, yule binti yule mfupi. Sawa sawa. Basi endelea na safari yako.
Haina shida, basi nimeacha funguo babu.
Haya.
Yako mdogo wangu. We mgeni katika kijiji eh? Maana sijawahi kukuona. Au unatokea kijiji gani?
Mama, hiki kijiji ni kikubwa sana, hauwezi kumtambua kila mtu. Vipi, kwema ukokotoka?
Wema utoke wapi? Ni majanga tu nyumbani kwangu. Hivi ninavyokuambia, mlinde sana mume wako. Maana kijiji hiki wanachukua wanaume za watu. Mwenzio mume wangu alichukuliwa na mwanamke. Nakwambia bahati nzuri yupo mzee anaitwa Mzee Kama. Ndio alioniokoa. Akamtoa mume wangu bonge la ilizi na yule mwanamke kufa. Na hivi ninavyokuambia, mume wangu tunaelewana dada, tunaishi vizuri. Sijui nikwambieje.
Hongera.
Asante.
Ila huyo mzee Kama anapenda sana kuharibu mambo ya watu.